Kuomba jinsi ikupasavyo, ikiwa ndiyo sehemu ya pili. Kwenye sehemu ya kwanza nimefundisha nikasema kuomba sio kuomba tu, lakini lazima ukajifundisha namna ya kuomba jinsi ikupasavyo ili upate majibu. Usije ukamuona Mungu kama ni mwongo alipokuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuomba kwa jinsi ikupasavyo lazima ukajua umuhimu wa jina la Yesu Kristo, nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu Kristo na maana sahihi ya jina la Yesu Kristo. Hizo vitu tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 na mstari wa 9 ya kwamba akatunukiwa jina lipitalo majina yote. Huyu ni Yesu, ambalo kwa hilo jina kila goti litapigwa na vitu vyote vya duniani na mbinguni, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Tunapoongelea kuhusiana jina la Yesu, maandiko yanasema lipitalo majina yote. Kama jina la Yesu linapita majina yote, ina maana kansa ni jina, ukimwi ni jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baadhi ya magonjwa ambayo yamelemea watu wengi sana, hata watumishi wa Mungu wamelemewa kabisa kuyaombea hao magonjwa yakaondokea watu. Lakini ujue, ukijua ama ukiwa na ufahamu wa kutumia jina la Yesu Kristo, utapata kutiisha kila jina lolote, hata kama ni jina la ugonjwa wa namna gani, ikuwe hilo jina aliwezi likasimama juu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tupige hatua. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 13, maandiko anasema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu mtapewa. Ili uombe lolote ukitumia jina la Yesu na Yesu akupee ama upate chochote kutoka mbinguni, lazima ujue kwamba ili jina ndio ulitumia, lakini lazima uwe ndani ya Yesu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 15 na mstari wa 7, maandiko yanasema mkiwa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo principle number one, ili utumie ili jina na lipate kuwa na impact ama likusaidie kwenye jambo lile ambalo unahitaji, lazima uhakikishe kwamba uko ndani ya Yesu. Ina maana kwamba umeokoka. Maana hili jina ukilitumia ukiwa nje ya Yesu Kristo halitakuwa la maana hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba wanaolitia jina la Bwana watoke kwa dhambi. Kwa hivyo ina maana ukitoka kwa dhambi unaingia kwa Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe watu ambao wamewahi kutumia jina la Yesu wakiwa nje ya Yesu, wakiwa hawajaokoka. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 12 mpaka 16 utasoma kuhusiana na watoto wanaitwa wana wa Skewa. Wanaitwa Wayahudi wenye kutangatanga. Ina maana leo hii walikuwa wanaweza kwenda kwa mganga, lakini kesho ukawapata wameenda kanisani. Walikuwa ni Wayahudi wenye kutangatanga. Lakini siku moja wamekutana na mtu ambaye amepagawa na pepo na wanataka kumng'oa zile pepo. Maandiko yanasema ya kwamba wakakemea zile pepo kwa jina la Paulo. Wanasema tunakukemea we pepo kwa jina la Paulo anayehubiri kwa jina la Yesu. Yule pepo anawaambia Paulo sisi tunamjua, lakini pia Yesu tunamjua, ninyi ni nani? Maandiko yanasema ya kwamba walipokea kipigo kikubwa sana mpaka wakafuliwa nguo zao, wakatembea wakiwa uchi, kwa sababu walitumia ile jina wakiwa nje ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu nataka ujue hapa. Mapepo wanatambua jina la Paulo, lakini hawatambui jina la wana wa Skewa. Ina maana kwamba lile jina la Paulo, kama Paulo angeambia pepo mimi naitwa Paulo, yale mapepo yangemtii Paulo, maana alikuwa anamtambua Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa ako ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana ya ile andiko inasema ya kwamba mkikaa ndani yenu Mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu. Kwa hivyo ina maana kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukianza kukemea pepo, sio wewe unakuanga unakemea tena. Ukianza kuombea mtu apone, sio wewe unakuanga unamuombea, ila ni Kristo anayekaa, ile ni Kristo ambaye unakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utakutana na Elijah. Elijah anasema kuanzia leo hii nimefunga mvua kwa jina langu. Alifunga kwa jina lake kwa sababu alikuwa ndani ya Kristo. Na ukiwa ndani ya Kristo, sio wewe unakuanga unaongea, pamoja na kuwa wewe ndio umefunga kwa jina lako. Jina lako linakuanga halina tofauti na jina la Kristo, maana uko ndani ya Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 2 na mstari wa 20, maandiko yanasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, na mimi sio mimi naishi, ila Kristo ndio anaishi ndani yangu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema huwa ninausulubisha mwili wangu, huwa nakufa kila siku. Akifa inakuwa sio yeye anaishi, lakini ni Kristo anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio principle ambayo unafaa kuelewa. Hata jina lako, kama ukijua vizuri kulitumia jina lako, jina lako ukiwa ndani ya Kristo linaweza likatoa pepo. Kuna level ambao ukiwa na connection ama na uhusiano wa karibu na Mungu, unakuanga sio wewe unafanya kazi, sio wewe unasimamisha mvua, sio wewe unakemea pepo, lakini ni Kristo ambaye umekaa ndani yake. Ndio maana lile neno ambalo linasema kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 7, ambayo inasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo haufai kuomba lolote kama kwanza haujajiposition kwenye nafasi ambayo Yesu anasema ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukakaa kwenye hiyo nafasi baada ya kuwa umetoka kwa dhambi na ukaingia ndani ya Kristo. Sijui kama naeleweka. Ukiingia ndani ya Kristo inakuwa sio wewe tena, lakini Kristo anafanya kazi ndani yako. Ndio maana kitabu cha Wagalatia 2:20 nasema sio mimi tena, ila Kristo anakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye maombi yako lazima ujue umuhimu wa kutumia jina la Yesu Kristo ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Hapo ndio utaleta impact kwenye maisha yako. Sasa maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 10 ya kwamba jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Hapa kwa kukimbilia ndio nataka uelewe. Kama mwenye haki ukipatwa na shida, haufai kukimbilia simu yako upigie watu waambie jamani, nisaidie, niko na hii shida, lakini unafaa ulikimbilie jina la Yesu. Maana maandiko yanasema mwenye haki ulikimbilia jina la Yesu akawa salama. Haujakuwa salama kwenye hali yako kwa sababu uliamua kukimbilia baba yako, uliamua kukimbilia wazazi wako, uliamua kukimbilia marafiki zako wakusaidie, lakini haukulikimbilia jina la Yesu. Maandiko yanasema jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Kwa hivyo ndani ya jina la Yesu Kristo kuna protection, kuna usalama, lakini lazima ulikimbilie jina la Yesu. Jina la Yesu huwa haulikimbilii kwa miguu kwa kukimbia, lakini huwa unalikimbilia kupitia kwa kuokoka ama kuingia ndani ya Yesu Kristo, na baada ya kuwa umeingia ndani ya Yesu Kristo uanze kulitumia hilo jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui naeleweka. Lakini pia kwenye hilo neno kuna wakati Yesu anawaambia mitume wake, enendeni ulimwenguni kote mkiwabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ile neno kubatiza ni kutumbukiza. Kwa hivyo ndani ya Yesu Kristo kuna kuanga na protection kiasi kwamba ukijitumbukiza ndani ya Yesu Kristo unakuwa salama. Mkiwabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukielewa mambo haya, ndio kwenye maisha yako unafaa umuombe Mungu, umwambie isije ikatoka siku hata moja nikatoka ndani yako Yesu. Maana ukitoka ndani ya Yesu kile kitatokea ni kile ambacho kilitokea kwa wana wa Skewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye sehemu ambayo inafuata nitakuwa nafundisha zaidi kuhusiana na maombi, kuhusiana na kuomba jinsi kupasavyo. Kwa hivyo tupatane kwenye hiyo sehemu.
Barikiwa sana, Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Amen.